أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أعز الخلق وأشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وطبيب قلوبنا حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، وآله الطيبين الطاهرين المعصومين، وأصحابه المنتجبين، وبعد. يقول عز من قائل في محكم كتابه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصadiqin. Ndugu munaonisikiza, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukiwa tuendelea kuomboleza na kukumbuka kifo cha al-Imamu Jaafar as-Sadiq kiliotokea katika mwezi wa Shawwal, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutaka tuwe pamoja na wakweli, na wakweli waliokusudiwa hapa ni Muhammad wa ali Muhammad, kwa sababu hawa ndio waliotahirishwa, ndio waliotakaswa kwa aya ya Mwenyezi Mungu inayosema innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-bait wa yutahhirakum tathhira. Hakika si lingine, hii ni innama ni adatu hasr. Yuridu Allah, Mwenyezi Mungu ataka. Mungu ana irada sampuli mbili, kuna irada takwinia ya kun fayakun, kuna na irada tashriia. Irada inayokusudiwa hapa ni atakwiniya, ni kun fayakun. Yuridu Allahu liyudhhiba ankum, ataka kuwaondolea nyinyi, kuwakinga nyinyi na uchafu wa aina yoyote. Liyudhhiba ankum rijs, uchafu wa kivitendo, uchafu wa kimaneno, mpaka uchafu wa kifikra. Na hii ndiyo maana ya al-isma. Wayutahhirakum tathira, na awatakase mutakasike. Hawa tuliolazimishwa kuwafuata, mmoja katika hawa ni al-Imamu Jaafar as-Sadiq, ni katika wale ambao kwamba thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina, kisha tuliwarithisha kitabu wale tulowategua. Huyu ni mmoja katika waliotaguliwa na Mwenyezi Mungu wakapawa ilmu lkitab, mpaka akafika kiwango kumwambia Ibnu Unaina na Salmanu Thauri kwamba sharika au ghariba lan tajida alilma illa hahuna, nendani mashriq, nendani maghrib, hamutapata elimu mpaka muje hapa. Nini maana ya al-imam? Ni mtu ambaye kwamba ni raisi wa dola ya Kiislamu, ni amiri jeshi wa Kiislamu, ni kadhi mwenye kutoa hukumu, na ni mufti mwenye kutoa fatwa, na ni murabi, ni mlezi ambaye kwamba aweza kuwachukua watu akawasafisha, akawatia katika siratul mustaqim, liyuzakikum, ili awatakase. Na utukufu na fadhila za Imamu Jaafar as-Sadiq haziko tu kwa madhhabu ya Ahlul Bait, Katika madhhab ya Ahli Sunna wal Jamaa, mtu huyu dori lake ni kubwa kushinda mtu mwingine yoyote. Kwa maana mengine, madhehebu manne yaliyoko, mwalimu wao mkubwa ni Al-Imamu Jafar Sadiq. Abu Hanifa alipokwenda kwa Al-Imamu Jafar Sadiq akataka kuingia, akaambiwa ngoja. Alipopewa ruhusa akaingia, Al-Imamu akamuuliza, anta alladhi taqulu bilqiyas, wewe ni yule unayetoa fatwa kwa kutumia qiyas? Akamwambia naam. Al-Imamu akamuuliza, mikojo na manii kipi ni kichafu zaidi? Abu Hanifa akajibu, mikojo ni najisi, manii ni tahara. Akamwambia, basi kwa nini mtu akikojoa yuwaosha pale alipotoka mikojo tu, lakini akitokwa na manii yuwaoga mwili mzima? Ikiwa dini ni kiasi, kiko wapi kiasi? Akainamisha kichwa chini Abu Hanifa. Akamuuliza suala la pili, swaumu na swala ni ipi bora mbele ya Mwenyezi Mungu? Akamwambia ni swala. Akamwambia, kwa nini mwanamke akiwa yuko kwenye damu yuwasamehewa swala, lakini akiwa yuko kwenye damu mwezi wa Ramadhani hasamehewi saumu, atakula kisha alipe? Hapa Imamu Abu Hanifa akaamua kukaa kwa Imamu Jafaru Sadiq, akasoma miaka miwili. Akitoka pale akasema, laula sanatani, lau si hii miaka miwili ya Imam Jafaru Sadiq kunifundisha, la halaka Nu'man, angaliangamia Nu'man. Huyu ndiye mwalimu wa Imam Malik, na Imam Malik ni mwalimu wa Imam Shafi, na yule ni mwalimu wa Ahmad bin Hanbal. Yani hawa wanne wote wenye madhhab ambayo kwamba yafuatwa na watu wengi ulimwenguni, mwalimu wao, kiongozi wao ni Al-Imamu Jafaru Sadiq. Na tuna hadithi zilizosihi kutoka kwa Bwana Mtume kuwa tuwafuate hawa, lakini hakuna hata hadithi moja dhaifu au maudhui Bwana Mtume alieleza afuate yoyote katika hawa wengine wasiokuwa Imam Jafaru Sadiq. Na fadhila zote zarudi kwake. Na hata katika madhhabu ya Kishia hakuna tofauti katika madhhabu yote kuwa Al-Imamu Jafaru Sadiq ni imamu na ni kiongozi mtegemewa na madhhabu ya Kishia, pia madhhabu yasiyokuwa ya Kishia, mwalimu wao mkubwa ni yeye. Kisha ndugu zetu Masuni wana hadithi ambayo kwamba waipokea katika vitabu vao kwamba Al-Imamu Jafaru Sadiq alizungumza akasema, waladani Abu Bakrin marrataini, Abu Bakar amenizaa mimi mara mbili. Hadithi hii hawa Ahlus Sunna wal Jamaa waitumia na waona kwa hadithi hii kama kuna muoano, kama kuna maeleano na mshikano baina ya Ahli Baiti Rasulillahi na madrasati al-Khulafa. Ni babake vipi mara mbili? Kulingana na hadithi hii insaha, ikiwa itakuwa imeswihi sanadan wa matnan. Mamake al-Imamu Jaafar, mke mamake al-Imamu Jaafar Sadiq aitwa Ummu Farwa binti Muhammad ibnu Abi Bakar. Ummu Farwa binti al-Qasim bin Muhammad ibnu Abi Bakar. Mara ya kwanza hiyo.
yani mamake Al-Imamu Jafaru Sadiq ni kijukuu cha Abu Bakar. Kisha na Al-Qasim ambaye kwamba ni babake huyu Ummul Farwa, ambaye kwamba ni Ummul Farwa Ibn Qasim binti Qasim Ibn Muhammad Ibn Abi Bakar. Na huyu Qasim ni Qasim ibn Abdurrahman, Abdurrahmani ibn Abi Bakar. Au kwa riwaya nyingine, mamake huyu Qasim nasaba yake yafika kwa Asma binti Abi Bakar. Kwa hivyo hii hadithi yaonesha kuwa amezaliwa mara mbili Al-Imamu Jafaru Sadiq na Abu Bakar. Hadithi hii katika madhhabi ya Ahli al-Bait, kulingana na ilmu ya mustalah na riwaya na elimu ya arrijal, hadithi hii haikusihi na hakuna aliyeipokea ila mtu mmoja tu, Al-Arbali, katika kitabu chake Kashfil Ghumma fi Ahwali al-Aimma, na hakuipokea musnadan, ameipokea kama kuinukuu ilzaman lilhujja bas. Kwa hivyo hadithi ya kuwa Abu Bakar amemzaa mamake Al-Imamu Jafaru Sadiq kwa kizazi mara mbili, ikiwa itakuwa imeswihi, hii yaonesha kuwa Waarabu kwa mila yao na dasturi yao walikuwa wakitumia haya majina, haijalishi kwamba majina yale wale watakaokuwa wawatumilia wamevaana ama hawakuvaana. Na ndio utakuta Al-Imamu Ali alikuwa na mtoto akiitwa Abu Bakar, alikuwa na mtoto akiitwa Umar, lakini hii haimaanishi kwamba Al-Imamu Ali alikuwa akikubali kuwa khilafa ya Abu Bakar na khilafa ya Umar ni khilafa sahihi kwake yeye. Na ndio kukapatikana khutbatu Shaqshaqiya katika Nahjul Balagha, laqad taqammasaha Ibnu Abi Quhafa wa huwa ya'lamu anni ahaqqu biha minhu, mpaka mwisho wa khutba ya Al-Imamu Ali alayhi salam. Kwa hivyo Al-Imamu Jafaru Sadiq alibahatika akawa ni kipenzi, ni mcha Mungu kwa watu wote, aheshimika katika madhhabu ya Kishia kama hujja na imamu wa sita, na yuwaheshimika na kuthaminiwa katika madhhabu ya Ahli Sunna wal Jamaa kama kiongozi na mwalimu wa maimamu wanne, Imamu Shafi, Abu Hanifa, Imam Malik na Ahmad bin Hanbal. Wote hawa ni thamar na ni matunda ya Al-Imamu Jafaru Sadiq. Kwa hivyo hunu ulimwengu unavyozunguka, ukiwa ulimwengu wa Kiislamu, wanaouongoza ni Ahlu Baiti Rasulillah, wanaoongoza ni Alu Muhammad, imma dhahiran wa imma batinan, lakini hakuna uongozi mwingine waweza kupatikana. Yule aliyebahatika akawa ataingia katika wilaya ya Ahlul Bait, akawa ataingia katika Safinatun Najah, akawa ataingia katika msafara kama huu, basi huyu ni katika wale ambao kwamba dhalika fadlullahi yutihi man yashau wallahu dhul fadli alazim. Na katika jambo kubwa alolifanya Al-Imamu Jafaru Sadiq ni kwenda kugundua na kutambua mahali alipozikwa Al-Imamu Ali alayhi salamu Najaf. Kabla yake watu walikuwa wajua kuna mtu aitwa Al-Imamu Ali, alikuwa ni ibnu ammi Rasul, alikuwa ni babake Al-Hasani wal Hussein, ni mume wa Nana Fatima, alizaliwa Maka, lakini walikuwa hajui amezikwa wapi.
Al-Imamu Jafaru Sadiq kwa elimu aliyopawa na Mwenyezi Mungu, wa aurathna alkitab, tukawarithisha kitabu, alladhina stafaina, ndiyo aliyefika akaashiria hapa ndipo alipozikwa babu yangu Al-Imamu Ali alayhi salam. Ikawa sisi mpaka leo twafunga safari twenda Najaf kwenda kumzuru Al-Imamu Ali alayhi salam. Na dola ya Banu Abbas, Mansuri al-Abbasi alikuwa muovu na adui wa Ahli Baiti hata kushinda dola ya Banu Umayya, hata kushinda Muawiya bin Abi Sufyan. Manake Muawiya hakutoa fikra ya kuwa Abu Talib ni kafiri. Mtu wa kwanza kutangaza na kupanga njama za kumkufurisha Abu Talib ni Al-Mansuri al-Abbasi, na wanavyuoni wale walokuwa wametiwa mifukoni, ikaanza kufasiriwa Qur'ani vile wanavyotaka wao, ikafika kiwango watu wakaweza kumdhulumu mu'minu Quraysh, ambaye kwamba Mungu mwenyewe asema alladhina awaw wa nasaru, wale walopiga makamama wakamuhami mtume na kumnusuru, ulaika humul mu'minuna haqa, hao ndio waumini wa kweli. Al-Imamu Jafaru Sadiq ameondoka katika ulimwengu akiata baada yake kiongozi ni Al-Imam Musa al-Kadhim alayhi salam. Huyu naye akatukua nafasi ya babake, akafanya kazi aliyoweza kuifanya, lakini vile vile utawala wa Banu Abbas ulimfuata, ukamdhulumu, ukamfunga, na mpaka leo wale wafuasi wa Ahli Baiti Rasulillah wapitia mazito katika ulimwengu kama huu kwa sababu ya mchango mkubwa uliofanywa na dola ya Bani Abbas. Hii kukufurishwa, kunyoshewa vidole, kuvundiwa heshima, kutukanwa, kutengwa, yote hayakuanza kwetu sisi, yameanza kufanyika haya kwa maimamu zetu. Na ndipo pale tunaposema Allahumma inna nashku ilaika faqda nabiyina wa ghaibata waliyina, sisi twashtaki kwako kuondoka mtume wetu na kuingia katika ghaiba wali wetu. Al-Imamu Zaman atakaporudi haki itaonekana na itadhihiri. Yuriduna liyutfiu nura Allahi biafwahihim wallahu mutimmu nurihi walau kariha alkafirun. Mpaka hapa, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.